Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kikao chetu cha saba cha maswali na majibu yake, maswali yatokao kwenu wasikilizaji wetu wema, nikiwahimiza wanaharakati wetu wote wa dawa muulize maswali. Maswala yenu yanapokewa na admin wetu na ananikabidhi na kuyatafutia majibu yake. Ulizeni maswali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na linalomtatiza kila mwanafunzi katika wanafunzi waliojiunga na klasi hii ya Harakatu Dawa. Admin wetu anayangojea maswali kwa hamu ili anipe kwa kipindi muwafaka nitafute majibu yake. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, kwa sababu maswali bado yanaingia kwa kasi sana. Kuna suala hili lililoulizwa, ni lipi lililo bora zaidi kwa msafiri? Kwa msafiri ni kufunga ama ni kula? Kaulani li ahli alilm, pana kauli mbili ya wenye elimu. As-siyamu afdalu, kuna wanaosema kufunga ni bora zaidi. Wa hadha madhhabu Malik, haya ni madhehebu ya Imamu Malik. Kuna wanaosema alfitru afdalu, kula kufungua ukiwa safarini ni bora zaidi. Wa hadha madhhabu al-Imam Ahmad, haya ni madhehebu ya Imamu Ahmad. Sasa ikhtilafu yenyewe yakhtalifu biikhtilafi alhal, kutatofautiana kwa kutofautiana hali ya ule msafiri mwenyewe. Fa in kana mujhadan, ikiwa amedhikika kwenye ile safari, falfitru afdalu, basi kula itakuwa ni aula, ni bora zaidi wa aula. Wa in lam yakun mujhadan, ikiwa hakuwa na dhiki, fasiyamu aula wa huwa rajih, na hii ndio kauli ambayo ni rajih. Na kuna waliosema kwamba kwa maadamu ni msafiri na Mwenyezi Mungu asema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na kusema laysa min albirri as-siyamu fi safar, basi ni mtu aikubali hii ruhusa, mwenye kusafiri awe ni mwenye kula, mwenye kufungua, kisha alipe siku za usoni. Haya ndiyo yaliyosemwa na ulama wetu katika suala hili la msafiri kwenye kufunga ama kufungua, ubora wake. Wallahu waliyu tawfiq. Suala linalofuata kwa wanaharaka wetu, ana nini mwenye kuchelewesha kulipa Ramadhani ama baadhi yake mpaka kuingiliwa na Ramadhani nyingine? Yeye ana deni akaketi nao mpaka Ramadhani nyingine. Jibu la suala lako mwanafunzi wetu, in kana ta'khiru min udhrin, kuchelewesha kwake kulipa mpaka kuingiliwa na Ramadhani nyingine ikiwa kwa udhuru, nahwi maradhin, mfano wa ugonjwa, wa hamlin, ama mimba, wa irdha'in, ama kunyonyesha, fa alayhi alqadha, basi ni juu yake kulipa. Wa in lam yakun min ghairi udhrin, ikiwa si kwa udhuru tena, hukunkulipa tu bila chochote, lakini ikiwa si bila ya udhuru, hana udhuru wowote, fa alayhi alqada'u, itampasa alipe. Wa it'amu miskin an kulli yawmin mudda, na kuwalisha maskini kila siku mfuto mmoja wa chakula. Ndivyo walivyozungumza ulama wetu, wabillahi tawfiq. Haya, kwenye mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanafunzi wetu mwanaharaka wetu watuuliza hukumu ya kuumika, kule kuumika, kutoa damu mbaya na hali ya kuwa wewe umefunga. Mashallah, shukran. Jamhuri ya mafakihi ya wanavyuoni wa fiqhi wameenda kwenye msimamo kwamba kufanya hanal hajamat, kufanya kuumika, la tufsidu sauma, haiharibu saumu, lianna alfitra Mimma dakhala la mimma kharaja, kwa sababu kufungua kwa kilichoingia si kwa kilichotoka, na ile damu hutoka. Wa hadha dhabitun aghlabi, hii ndio dhabit, ndio sana ilodhabitiwa. Wa mithlu lhajamati, mfano wa kufanya hajama, kutoa damu mbovu, kuumika kikwechu, fil hukmi, katika hukumu, nkama nakulu dami, nkama kutoa damu kuntolea ncho mwingine. Fa innahu la yuathiru ala sihhati sawm, haiathiri kusuhi kwa saumu. Lakini tushika hapa, yushtaratu an yamana as-saimu ala nafsihi, kumesharutishwa ule mwenye kufunga aaminike kwa nafsi yake, adhafa wadharara, kudhuufu na ikiwa kufanya hajama au ikiwa kutoa damu mbovu, kuumika, kutandhufisha na kuleta dhara, basi itakuwa ni makosa kufanya hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Muulizaji mwingine asema, kunyoa nyele mtana wa Ramadhani uharibu saumu? Kali kabisa, lakini swala uliza tu huru. Kunyoa nyele katika mtana wa Ramadhani hakuharibu saumu, wala hakuna namna hata moja ya saumu ya kuharibika kwa kupiga kwako kipara. Wallahu alam. Mwingine asema hukumu wa kuchapika katika mtana wa Ramadhani. Hukumu ya kuchapika katika mtana wa Ramadhani, kuna kuchapika tu kiwenyewe na kuna kujichapisha. Kujichapisha au kuchapika tu pap, machapika akakuzidi akatoka, hakuharibu saumu. Lakini ukitegemea na kukusudia kujichapisa, fayuftiru, hapa takuwa saumu yake imeharibika. Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhara'ahu alkai'u falaysa alayhi qadha, mwenye kushindwa na machapika hana kulipa, yamekushinda, hakuna kulipa. Wa man istaqaa amda, mwenye kujichapisha kwa kusudi, falyaqdi, basi huyu aikidhi, saumu imeharibika. Na istaqa taamudul qai, ni kule kukusudia kuwe taamudul qai, kukusudia kule kujichapisa. Ndivyo tulivyopewa na ulama wetu. Haya, mwenzetu mwingine auliza haraka dawa, je, kung'oa jino hubatilisha saumu? Mashallah, kung'oa jino kwa mwenye kufunga kwa faa, likipelekea hilo kuwa hakuna namna wala haibatilishi saumu kwa kufanya hivyo, iwapo tu hakukuingia chochote ndani katika zile damu zitakazomwagika. Na kutoka kwa damu kwenye kung'oa jino hakuathiri saumu, kutoka hakuathiri. Walakin yajibu ala saimi, lakini yampasa mwenye kufunga an yataharaza min ibtilai dami, ajikinge na kujihifadhi sana na kuimiza ile damu. Tatizo la kuvundika kwa saumu kutatokea hapo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sual: je, hukubaliwa saumu kutoka kwa yule ambaye hukubaliwa saumu kutokamana na yule ambaye hakukusudia kwa kile alichofungua katika siku za Ramadhani iliyopita? Hili suala katika kuliuliza kidogo halijanichachukia sana, lakini talitazama kwa vile nitakavyoelewa. Kisha msikilizaji aliyeuliza atauliza tena, nilipitie tena. Asema hukubaliwa saumu kwa yule ambaye Hakuleta badali ya kufunga kwa alichokula kwa siku alizokula katika Ramadhani iliyopita. Yani huu bwana alikula Ramadhani iliyopita asifunge, sasa hukubaliwa saumu? Kama ndilo kusudio, basi insha Allahu taala, naam, ndivyo. Wa alayhi an yaqdhiya ba'da saumihi ma fatahu min ayami Ramadhan almadhi. Basi saumu kwanza hapo haitokubaliwa na itampasa alipe saumu yake iliyompita kwenye siku za Ramadhani iliyopita, pamoja na kulisha maskini kila siku aliyokula. In kana takhiru li ghairi udhrin, ikiwa kule kuchelewesha kulipa kulikuwa si kwa udhuru wowote. Wayaktafi bilqadai wahda, kutatosheka na kukidhi peke yake. In kana takhiru liudhrin, ikiwa kule kuchelewa kwake kulipa itakuwa kwa udhuru, ni kwa udhuru. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.